Tumeanza kugundua kuna ndani ya wanasheria, kuna baadhi ya wanasheria wengi wanafanya kazi yao vizuri, lakini kuna baadhi ya wanasheria wameanza kujiunga na magenge ya international fraudsters, yani hawa wanyang'anyi wa kidunia, ambaye huyu anaitwa Steyn. Steyn ukimwangalia huyu jamaa ni jambazi tu la kidunia, kwa sababu ukiangalia baada ya kutoka Tanzania, alivyotoka Tanzania kwanza alipitia sehemu, alichukua mifugo yake, alipeleka mifugo yake Kenya, na alipitisha sehemu moja wanaita Meto, na akapeleka ile mifugo, lakini huwezi usishangae kwenye madai yake anadai mifugo ambayo tayari alishaondoka nayo wakati huo. Lakini ukienda alipofika Kenya, alichukua ardhi yenye zaidi ya eka 66 ya wananchi kule Loitai, ya wananchi ambayo ilikuwa ni zile ranchi ni ushirika wa wafugaji. Akachukua ile ranchi akafanya kama kukodisha alipe lease. Lakini baada ya muda akaenda akatengeneza document fake kwa kushirikiana na baadhi ya watu wahuni huko, akatengeneza document fake akaonyesha kwamba sasa ni mali yake. Baadaye wananchi wa kule na wenye ranchi zao wakakasirika, wakamchomea, wakamtoa. Alivyomtoa kwenye ranchi ile, akaendelea kutengeneza kesi kuonyesha kwamba amenyang'anywa mali yake. Lakini utaenda tu kuna ranchi zingine ardhi ambayo iko jirani inaitwa Shampole na nyingine inaitwa Kimaratan, ambayo katika zile ardhi vile vile amekuwa na miaka 20 akifanya kesi na wale watu. Kwa hiyo utamuona huyu mtu amekuwa mnyang'anyi, lakini angalia aina ya wanasheria wanaoshirikiana nao. Ukienda kwa wanasheria wanaoshirikiana nayo, kuna wengine ukiangalia katika wale waliotajwa kwa majina yao pale na wakawekwa kwenye magazeti. Ukiangalia, ukija kwa mfano wilaya yetu ya Siha, kuna mmojawapo wa wanasheria walioko pale waliwahi kuwepo ndani ya wilaya ya Siha wale, na kukawa na shamba na kampuni moja inaitwa Tanganyika Film Safaris and Outfitters ambayo ilikuwa na mashamba matatu. Ilikuwa na mashamba matatu. Shamba moja linaitwa NDARAKWAI, shamba moja lingine linaitwa Safari na shamba lingine linaitwa NOALA. Lakini utakuja kuwaona aina wale watu ambao wanashirikiana na huyu mtu, utaona ukifuatilia vizuri miaka 2014 13, wakati nakumbuka Mama Anna Kilango akizungumzia kuibiwa kwa matwiga yetu na kupelekwa Kenya, utaona kwenye eneo, kwenye shamba moja linaitwa NDARAKWAI ndio sehemu kubwa ambayo twiga zetu zilikuwa zinachukuliwa na zinapelekwa Kia. Lakini utakuja ukitizama kwenye hayo mashamba leo hayaendeshwi vizuri na hayazalishi kwenye utalii, na hata wananchi wa Longido na Siha waliwahi kuchoma kwenye shamba hilo, wa kuchoma hoteli ndani ya shamba hilo. Kwa maana hiyo hatusapoti wananchi kuchomea wawekezaji, lakini vile vile sisi tunataka huo uwekezaji uendelee na tunahitaji huo utalii. Lakini point ni kwamba inapofika mahali umeshindwa kukaa na jamii mpaka jamii iliyokuzunguka na kupiga, inaonyesha kuna mambo fulani ambayo yamejificha ambayo umeenda kinyume na jamii. Kwa sababu hata ukiangalia lile shamba la NDARAKWAI huko nyuma ilikuwa kwamba ni ranch ambayo ilitakiwa iwe ranch ya wafugaji. Lakini ukija kuangalia baadaye wakachukua breweries, lakini namna ya kuchukua na namna ambayo wametengeneza mahusiano na jamii haikwenda vizuri. Lakini leo utaona kuna shamba moja linaitwa NOALA wameliuza. Sisi hatukatai uuzaji kwa sababu umefuata sheria na taratibu. Lakini nachosema hawa watu wanapata nguvu kwa kutumia rasilimali za taifa hili, lakini wanatumia nguvu hizo kulihujumu taifa hili. Sisi tunasema hilo nalo ni tatizo. Lakini nenda kwenye vyama vya ushirika mkoa wa Kilimanjaro na wilaya ya Siha, waangalie aina ya wanasheria ambao wamekuwa walioenda kusumbua na kuvuruga ndege yetu. Nenda utawakuta bado kwenye uwekezaji mbovu wa kuwanyang'anya wanaushirika mali zao, wa kuwaibia wanaushirika, kufanya mikataba ambayo haina maslahi kwa ushirika na ilisababisha Kilimanjaro ushirika ushuke. Ndani yao kuna hao wanasheria. Ndio maana nasema kwamba niliomba bunge kwamba sisi tunatakiwa tuanze kutafakari. Hatuhitaji kuwazuia wanasheria kufanya kazi yao. Mambo ambayo wanafanya wanasheria, utaratibu wao unaruhusu. Mwanasheria hata mtu aliyeua na ameonekana anaruhusiwa kumtetea. Lakini tunachokisema wasiwe, kuna mambo ambao wameapa kwa katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Ndege yetu ni nembo ya taifa letu, ni utambulisho wetu. Siku tuko kwenye wakati wa vita vya kiuchumi, na sasa nchi yetu inaenda kunyanyuka, sasa inaanza nayo kujitambua kimataifa. Na hiyo ndege hatuna kitu kingine chochote ambao kinatembea hii dunia kikiwa na nembo yetu na utambulisho wetu. Kwa hiyo ni sisi. Sasa imefika mahali nyoka anauma mkia wake. Nyoka anapofika mahali anauma mkia wake, kama wewe ni mfuga nyoka, ni Ukatafuta dawa kwa sababu nyoka ameanza kupata kichaa. Na ndicho ambacho nilichokuwa ninatamka, kwa sababu kwenda kushiriki kwenye kukamata ndege yetu, hiyo ni moja, ni tatizo kwa sababu ni nembo ya taifa na wameapa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ya pili, kushirikiana na mtu ambaye amekuwa na utaratibu wa kwenda na kupita kila mahali kunyang'anya watu ardhi. Na mimi nashauri ichunguzwe ili swala la yeye kuwepo Kenya na kuwa na kesi, na sasa nasikia anadai serikali ya Kenya bilioni 46, kama ambavyo sisi sijui anatudai bilioni ngapi. Hizi nchi zote ziungane, ikiwezekana afukuzwe East Africa moja kwa moja huyu mtu. Lakini hawa wanasheria wetu ambao wamekuwa, kwa sababu leo haijalishi nina haki gani kama mbunge, haijalishi mimi na kinga ndani ya bunge, lakini siwezi kutumia kinga nilionayo ndani ya bunge kuyafanya mambo ambayo yanaathiri utaifa wangu, yanaathiri Tanzania yangu, ambayo mwisho wa siku nchi yangu inaingia kwenye mgogoro. Siwezi kutumia. Na wanasheria wana haki zao na sheria zote zinawalinda, lakini je, inapofika swala la taifa letu, inapofika swala la nembo yetu, inapofika swala la sisi kuwa kwenye vita vya kiuchumi, je, wao wanapokuwa sehemu ya kuturudisha nyuma tunasema nini? Hayo ndio maswali niliyotaka jana nijibue, kwamba hawa tuko kwenye vita vya kiuchumi, watu wamechukia kwa sababu sasa tunanyanyuka na Tanzania inatambulika sasa duniani. Hawa wanasheria ambao wanatushika mkono kuturudisha nyuma tunawachukuliaje? Ndege ile ni nembo ya taifa letu, ni taifa letu. Kwa nini wamegusa? Na hata kama sheria zinawaruhusu kufanya hivyo, na simaanishi kwamba wanasheria na wawekezaji na watu kutoka nje hawana haki wa kupata huduma ya kisheria kutoka kwa wazalendo. Simaanishi hivyo, lakini namaanisha wazalendo wanakuwezaje kutofautisha kushirikiana na wanyang'anyi wa kidunia, wanathibitiwaje wasije wakashirikiana? Kwa sababu leo watashirikiana kwenye hayo, lakini watashirikiana kwenye mambo ambayo yatatufanya tuwe kama Somalia, watashirikiana kwenye mambo ambayo yatatufanya kuwa Burundi na DRC. Hayo ndio tunajaribu kuona ni namna gani tunawazuia wasifike hapo, pamoja na kutekeleza mambo yao yanayotakiwa na sheria.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.